حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. ولك الحمد يا رب، ولك الشكر يا رب، إنك السميع المجيد الحميد الرؤوف الرحيم. بعزتك وجلالك تفعل ما تشاء بقدرتك، وتحكم ما تشاء بعزتك. ثم أصلي وأسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد، صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم، وتكرمنا بنور الفهم، وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهمه. إنك تعلم ولا نعلم، وأنت علام الغيوب. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تعرض بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله، والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا أن الله تعالى مع المتقين. اللهم اجعلنا من المتقين الفائزين رب العالمين. إخوة الإيمان، أما بعد، kumhimidi Alhaq subhanahu wa ta'ala, Mola ambaye kwamba anayafanya anayotaka kwa uwezo wake, anahukumu anachokitaka kwa kutaka kwake. Ni Mola ambaye kwamba ameenda kunijalia mimi na wewe neema ya uzima, tukafikia kupata siku kama hii ambayo ni leo Ijumaa. Yote hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angetaka mimi mnenaji isingepatikana na vile wewe msikilizaji usingepatikana, ima ni kwa afya ama ni ile kadha ya kuwa kuondoka katika ulimwengu huu ambao kila kuchapa tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema inshallah. Hili ni kumtakia rahma na amani kipenzi chetu na kipenzi chake Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwamba ameenda kuyatoa maisha yake yote kwa ajili ya Uislamu, ameenda kutoa moyo wake kwa kuwapenda Waislamu, ameenda kuziacha harakati zake kufikiria Uislamu. Angalia, yupo katika sakarati al-maut, bado anatutaja mimi na wewe, aliyekufa ummati, alitupenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi mengi tuweze kumfanyia, lakini usije kumfanyia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na jambo la kumswalia, jamani, wazee wangu, vijana wenzangu, mama zangu, kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nilisema na narudia, sio jambo la watu fulani, bali kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wajibu kwa kila alivaana na sifa ya waumini.
Na kuna mengi yanapatikana katika kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kubwa zaidi ni utulivu wa moyo. Kubwa zaidi ni mapenzi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika mashehe wetu, Mungu amrahamu, amefariki juzi katika nchi ya Nigeria, akiwa ni khalifa mkuu wa tarika Tijani. Mwisho mwisho katika safari yake yuko hospitali juu ya kitanda, hatahitaji na maradhi, haulizi daktari atafanyeje, hana katika mambo ya uzima wake, bali yeye ni adhkar, bali ameita wanafunzi wake ni adhkar na salatu mpaka mwisho wa hewa. Mungu tupe na sisi, na hili ndilo linalozingatiwa, walal akhiratu khairun laka min al-ula. Watu wema hawa haulizi daktari amesemaje, endeleeni na kazi zenu, lakini mimi naendelea na kazi yangu na naishi nayo katika hatua vipi. Huu ndio mwenendo mzuri. Twendeni tukawaige watu kama hawa, ndio silsila aliyotuwekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi jamani, tukipilisheni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Una mashakili, maisha sielewi, lazimiana na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Weka ndio mambo yako katika mdomo wako, pasi na idadi, pasi na wakati maalum. Angalia, wewe swali mpaka rudi, lakini hakuna katika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vijana wenzangu, ikiwa unataka unayotaka, lazimiana na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika matukufu ya mwezi huu, ili tuingie mada ambapo ni kawaida yetu kuelezana tukio lililotukia katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulingana na mwezi tuliomo ndani yake. Tupo katika Jamadi Thani, ikiwa leo ni tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 1447. Ndani ya mwezi wa Jamadi Thani lilipatikana tukio la wafat Sayyidatuna Khadija al-Kubra, mama yetu leo Nana Khadija radhiallahu anha wa arda, alifariki katika mwezi wa Jamadi Thani. Mama aliyebeba Uislamu kwa mikono yake miwili, akatoa kila kilicho chake kwa ajili ya Uislamu. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa mtihani huu wakati mgumu. Nyuma amefanya dawa wasiri miaka 3, amekuja aambiwa fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin, afanye dawa kiizoni, vitimbi vya Makureshi vikazidi mpaka akafukuzwa katika mji wa Makka, aende kando na wale waliomwamini pamoja na ami yake Abi Talib. Wameishi huko miaka 3, shida, dhiki, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga mawe katika tumbo lake. Mara ubao kama ule ama mkataba kama ule ulipochanguka, wamerudi Maka, angalau sasa atulizane, afa mkewe, afa ami yake Abi Talib. Hatta tusamma tilka al-am amul huzn, Mtume alikuwa na huzuni mkubwa sana. Mama yule alifariki katika Jamadi Athani. Ahbabu Rasulullah, tunao mada tulioanzisha Ijumaa iliyopita, na mada kama hili siipendi, Na wahadhiri wote wangekuwa wanafikiria ninachofikiria, tusingeipenda, bali tusingeizungumza. Ila kuna pahali ikiwa ni dharura, wanasema idha nuzilat dharuratu la dharurata ba'da, ikiwa ni amri tuieleze mada kama hii, lakini kwa nia yangu mpaka mada ya leo ni jambo hilo, lakini lisitugawane. Mada ni bid'a, lakini leo yalizia isitugawanye. Bid'a isitugawanye, ibakie kwa bid'a na sisi tubakie kuwa Waislamu. Narudia, wazee wangu, ndugu zangu, bid'a isitugawanye. Kwa nini? Ndio mada yetu sasa. Nyuma tulielezana, tusamalize ya nyuma, tusonge mbele. Tukasema bid'a kilugha ni ibtidau shay'un min ghairi mithalin sabiq, ni kukianza kitu basi na mfano huko nyuma, kama vile Mungu aliposema katika Sura Al-Hadidi aya 27, asema warahbaniyatun ibtadauha ma katabnaha alayhim, ule ukuhani waliuanzisha wao, ni maana nyuma hakukuwa na ukuhani. Na vile vile maana ya bid'a kilugha, Surati Al-Baqara 117, Mungu asema badiu samawati wal ardi, ni yeye Mungu mwenye kuanza mbingu na ardhi. Mafhumu yake hakukuwa na mbingu na ardhi kabla ya kuumba. Hiyo ndio bid'a kilugha. Kama useme mimi ibtadaitu kadha, ibtadaitu taalima alfiqhi, mimi nimeanza kujifundisha fiqhi, ni maana huko nyuma nilikuwa sina elimu ya fiqhi kilugha. Istilahan anasema hiya tariqu din muhtarian tudharu sharia, ni njia ya dini iliyovumbuliwa iliyozuka, lakini inachunga sheria. Underline, tudharu sharia, inachunga sheria. Ndio Mtume sallam kwa hadithi ya Nana Aisha radhiallahu anha amepokea Imam Muslim katika sahihi yake na kadhalika Muhammad bin Ismail al-Bukhari katika sahihi yake, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, ambaye ataanzisha jambo haliko katika jambo letu hili la Uislamu, haliko katika sheria yetu hili la Uislamu, fahuwa raddun, atarudishiwa. Na katika rai ama riwaya ya An-Nasai asema man amila amalan, mwenye kufanya matendo laisa alayhi amruna fahuwa raddun, ambalo haliko katika jambo letu la Uislamu atarudishiwa. Tukazua swali, je, haya yaliyovumbuliwa yalipatikana katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tukazitaja bidaa kadhaa zilizoanzishwa wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akazikubali, na bali ziko bidaa kadhaa zilizoanzishwa wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akazikataa. Mfano wa bidaa zilizoanzishwa wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akazikubali. Sawa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukielezwa ile hadithi aliyokipokea Abu Huraira katika kitabu cha Imam Bukhari sahihi yake, asema inna Hudaiba ibn Shihabi, huyo Hudaiba ndio wa kwanza alianzisha ile sunna ya kusali kabla ya kuuliwa. Ni watu wameazimia kukuua, wasema niacheni niswali rakaa mbili. Huyu bwana lamma akhrajahu qaumuhu liyaktuluhu, watu wake walipomtoa wataka kumuua, aliwaambia ningojeni niswali rakaa mbili.
Ni zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamsubiri akaswali akauliwa. Hii ni sunna, haijatoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya pili, imamu wa Masjidul Quba, msikiti mtukufu ulioanzishwa katika Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitoka Maka elekea Madina, fanazala Quba awalan, alishuka Quba akajenga msikiti. Basi imamu wa msikiti ule alikuwa akiswali huongeza na Suratul Ikhlas. Habari ikamfikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamuita, ya Imam, limadha takrau surat al-Ikhlas kullama takrau surat al-akhir, kila ukisoma sura nyingine wasoma Suratul Ikhlas. Asema inni uhibbuha, mimi naipenda. Tunamwambia mapenzi yako kwa sura hiyo yatakuingiza janna. Mpaka leo kuna misikiti mingi kusoma kwa si ya mtume ile. Halitoshi, kunayo nini ambayo imekidirikana wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunnatul wudu. Ukishatawala ukaingia hapa ukataragai rakaa mbili kwa ajili ya udhu, ile haijaanzishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imeanzishwa na nani? Na Sayyiduna Bilal bin Rabah radhiallahu, na Mtume akaiafiki. Sisi tukiswali katika al-i'tidal tusema rabbana walakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd. Jambo hili Mtume kaswalisha, amezuka itidali, asikia bwana nyuma asema baada ya swala uliuliza watu wote wamemaka, bwana akafanyaje? Asema ameanzisha jambo zuri, na ndio mpaka leo kasema hakulifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, tuzue swali ziko nyingi, tusamarize tufike lengo. Je, kila alichokianzishwa alikuwa waogopa? La hasha. Ikiwa halichungi sheria walikataza. Hadithi ya Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, alienda kwa hali akaona watu wanamsujudia kiongozi wao, watamanna Muadh bin Jabal an yasjuda ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akatamani hawa watu tu wamsujudie mtu wao, kif mimi nimsujudie nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamjia akamweleza jambo kama hili, Mtume akamkataza. Kwa nini? Sheria imekataza, sijda ni ya Mungu peke yake. Tena amwambia lau umirtu, lau ningeliamrishwa mimi kuamrisha sijida, ningelimwamrisha mke amsujudie mumewe. Kwa hivyo likiwa haliko kwenye sheria, Mtume alikikataza. Hadithi ya yule bwana alikuwa akienda kusimama kwenye jua katika majabali, Abu Musa. Mtume aliposikia bwana afanyikazi kusimama juani tu, Mtume aliamrisha atoke, ikiwa afunga afunge, lakini asilifanye hilo. Kwa hivyo ikiwa inachuka sheria, kwa sababu Mungu hataki mtu ajikalifishe. Wewe umesimama juani, Mungu asema katika sura Al-Baqara, la yukallifu Allahu nafsan illa, aya nyingine, inna Allah yuridu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra, Mungu hataki uzito. Kwa hivyo ikiwa lilikuwa liko kwenye sheria akilikubali, na ziko nyingi, na ikiwa haliko katika sheria akilikataza. Mtume haonei haya. Katika babu samaili kana sallallahu alaihi wasallam la yastahyi anil haqi. Swali tumekubali wakati wa Mtume zikizuka akizikubali na zikizuka akizikataa, kwa kuchunga nini sheria. Ye baada yake maana si msema ni vile tu alizozifanya yeye ama alizozikubali yeye, baada yake yapi yamezuka na yamekubalika na yapi yamekatalika, yapo mengi. Sawa, tumeelezana yamezuka haya yakakubalika na yakazuka baadhi yakakataliwa. Ni yapi? Mtume ashakufa, yapi yamezuka yakakubalika na ni yapi yakazuka yakakatalika? Ndio turudi katika hadithi, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Ama atajua katika jambo letu hili la Uislamu halichungi sheria atarudishiwa. Uchukue hadithi amepokea Alimamu Tabarani katika mujma yake, asema kana rajulani min sahabati rasulillah, walikuwa watu wawili masahaba wa Mtume.
Kila wakikutana mabwana hawa, la yufriqanna illa yaqrauna suratal asr. Wakishakutana wataongea mambo yao, kabla waachane wanasoma suratul Asr. Na Mtume ashatuwekea kafaratul jalsa, ni kusema ukimaliza mazungumzo mseme subhana la ilaha illa sema la ilaha illa Allah la sharika lahu wa anna Muhammadan rasulullah subhanaka. Mrefu ametuwekea, mbona hawa wasome suratul Asr? Walipopelekwa kwa amiri wa zama zile, wakasema angalia suratul Asr, wal asr, na hapa kwa alasiri, innal insana lafi khusr, hakika ya mwanadamu yupo katika hasara, illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao kwamba wameamini, waamilu salihat, na wakatenda zema, watawasau bilhaqi watawasau bisabri, wakahusiana katika haki, wakahusiana katika kusubiri. Sasa sisi kila tukikutana tuachiane ujumbe huu, yaani kwamba ndugu yangu, tuko hasarani. Ili tutoke kwenye hasara tufanyeje? Tumwamini Mungu, tutende zema, alafu tuhusiana mema. Wakaachwa na ndio maswahaba wengi wakalipokea wakawa wakalifanya. Hili limezuka wakati wapo Sayyidina Abu Bakr Siddiq, wapo Sayyidina Umar bin Khattab, wapo Sayyidina Uthman bin Affan, wapo Sayyidina Ali karamallahu, wakalikubali. Sawa, sio hilo tu, katika khilafa ya Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, wengine wameidhoofisha, lakini tuitaje katika Fadhailul A'mal, yeye ndiye alikianzisha adhana ya kwanza. Sawa, ilikuwa ni adhana moja ya Ijumaa, lakini alipoona watu ni wengi, watu huchelewa, akaiweka hivi adhana ya kwanza. Jambo baya, na wapo chini yake Sayyidina Ali karamallahu. Kwa hivyo walikuwa wanaweza kulikataza, amejua, lakini linachunga sheria. Yeye ameegemea wapi? Idha nudiya lisalati min yawmi aljuma fasau ila dhikrillah. Mungu asema inaponadiwa swala ya Ijumaa mukimbilie katika ukumbusho wake. Hajasema mwenye kuswali, ila dhikrillah ila almasajidi, nendeni misikitini. Ya kwanza kwenye misikitini, ya pili katika hutuba. Tuko pamoja? Haya yamezuka wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefariki, na mpaka leo twawafanya. Al-Imam Quran, kuikusanya hii Quran hajalifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hili, ilikuwa yeye akishukishwa alichoshukishiwa mwambie masahaba wakahifadhi mpaka khilafa Sayyidina Abubakar Siddiq tumeishi hivyo hivyo, ni mahifadhi tu. Kwa hivyo ni wewe jitihada zako, hifadhi sura moja, mwingine ni yote ni hivyo. Lakini katika khilafa Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu akaliona hili ni hatari, kila tukienda vitani watu fariki, tufanyeje? Ndio akaikusanya. Ni jambo baya, lakini sheria na zipo nyingi. Sawa. Je, swali, kile kilichotoka wakati wa maswahaba walikuwa wanaogopana, hawawezi kukatazana? Labda tuulizane jambo kama hilo, kwamba labda waliochelea, mimi nikimwambia huyu nitakosana naye, la shaka. Yapo mambo yamezuka na yakakataliwa. Tukamsome ule Marwan ibn al-Hakam ambaye alikuwa ni amiru Bani Umayya fi Madina, ndio kiongoza Bani Umayya kule Madina. Huyu bwana kana yakhtubu kabla salati al-Eid, alikuwa akihutubu kabla swala ya Eid. Tunajua sote tukienda Eid twaswali, kisha baada ya swala khutba. Huyu bwana ni wakati wa sahaba jamani, huyu ni sahaba mkubwa, bali akiwa ni amiri katika mji wa Madina wa Bani Umayya. Yeye huhutubu kwanza kisha swala. Abu Said bin Khudri alipoiona akamkataza na likakataza. Kwa nini? Limekhalifu sheria. Kama tunachokizingatia ni sheria, sio hilo tu. Huyu bwana aitwa Ka'b bin Ujra.
Kataza. Kwa nini? Ma faalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akihutubu kusimama akakatazika. Kwa hivyo twapata taswira katika bid'a zilizozuka wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akazikubali, zilichunga sheria, na zile alizozikataza zilikhalifu sheria, na zile zilizozuka wakati ashakufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilichunga sheria zikakubalika, na ambazo zilienda nje ya sheria zilikatazika. Haya yote twakusanya katika hadithi moja. Hadithi hii asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ahya min sunnati, ambaye atauisha katika mwenendo wangu, sawa, atalipwa ujira wake basi na kupungua katika ujira wake kitu chochote. Na sio ile masanna, hii ni nyingine. Na mbele kamalizia, man ibtada bid'atan dalalatan la turdahu Allahu bi wa rasuluhu. Tuangalie ambaye atazua bid'a mbaya, mtume hatomridhia na wala Mwenyezi Mungu hatomridhia. Kwa hivyo ndugu zangu, ndio ile siku nikasema hiki ni kitu kidogo sana pale tutakapokwenda kuwa na ikhlas, tukawa na insaf, tukasoma. Na zipo nyingi, tumeachelea muda tu. Sawa, moja hiyo wafatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kasome katika kitabu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume amefariki, sawa, siku ya Jumatatu. Mtume ametuhusia watu watatu wafanye mambo haraka mno, sawa, kina Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, kina Sayyidina Umar, kina Sayyidina Uthmani, kina Sayyidina Ali, yaani wote wale wazito katika maswahaba wako pale, hawashughuliki na mazishi, yashghuluna ala man sayakunu khalifatul umma, nani atakuwa kiongozi? Hawashughuliki na mazishi. Nani amewahusia baada ya kufa kwangu mshughulike na mazishi? Bid'a ya kwanza. Maswahaba sio sisi si sana, hao wamewacha mtume ashakufa, nani atakuwa kiongozi? Mtume ametuambia tuharakishane kwenye kufa, na hiyo hadithi tunaijua sana. Sikia mtu bora ndio pahali atakapopitia mazishi bwana, mtu akitaka kufa jamani, mtume huyo amefariki yeye. Maswahaba ambao sisi tunasema na mtume katuhusia, alaikum bisunnati wa sunnati khulafai rashidin, lazimianeni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa hao wale tuliwataja wako pale wanashughulika ni nani atakuwa kiongozi wa umma. Nyingine, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama hujajua, alikiswalia makundi makundi, na si ajabu unaweza ukafikiria ni wanaume, bali na wanawake. Huku umeona nani akiswaliwa na wanawake toka kuikua kwako? Sawa, wanakuja watu pale fulani, wanaruhusiwa, wanaingia, wanamswalia, wanatoka. Wanakuja watu pale fulani, wanaingia, wanatoka. Kuna bid'a kama nini? Sio hilo tu, amezikwa chumbani na yeye maswahaba wakifariki wapeleka Bakii. Ukitembea katika mji wa Maka na Madina, kuna makaburi ya masahaba, makaburi ya masahaba wakubwa ambao mahujaji pia wakifariki huambatanishwa na wale. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam azikwa chumbani kwake. Ndio maana ukienda katika Masjid Nabawi wakuta kaburi lake lipo katika msikiti ule, sababu alikiujenga msikiti wa Madina na nyumba yake zikiambatana. Isome katika hijra ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lamma hajara ila Madina, akimwambia yule ngamia khallu sabilaha, mwateni hata intalakat naka, ngamia akatembea mpaka kainamisha pale alipoinama, fabana hunaka almasjid wa dura, akajenga msikiti na nyumba yake zikaambatana hiyo. Sasa alipofariki kazikwa ndani ya chumba ya nyumba yake na msikiti ndio ule. Msikiti umefanyia extension ni mkubwa mno, kaburi lake kupatikana pale, lilikuwa chumbani katika nyumba yake. Kuna bid'a imefanyika kama nini?
Juzi katika mashehe zetu kule Arusha amezikwa katika chumba chake, likaleta mushkili mkubwa. Jamani, wazee wangu, haya ni masuala madogo sana. Itakapokuwa na ikhlas na insaf, wakakubali kusoma. Watu wa elimu hawawezi kubishana na jambo kama hili, maadamu na hatuondoki kwamba kila bidaa yakubalika. Ikiwa bidaa itachunga sheria ya kubalika, na ushahidi tumezitaja hizo bidaa zote wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakati ashafariki. Tuwache muda haunasi. Mimi niseme hivi, bidaa isitugawanye, bidaa isitugawanye. Umeelewa? Ahlan, bado umebakia na ushabiki wako ahlan, lakini ukhuwatul Islam ubakie sawa. Unao ndugu wetu tulioachiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usimame nafasi yake. Unao ndugu aliopambania Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usimame katika nafasi yake. Na kumalizia niseme haya, wanaopinga bida, wanaokubali bida, wote wanafanya bida. Narudia, wanaopinga bida, wanaoruhusu bida, kwa wale wote wanafanya bida. Nashangaza, kwa nini sisi tunaopinga bida nikiwemo katika wao, indana aliftitahu almajalis au alghafalati bilquran, katika kwanza majambo yetu ni nikaa, ni nini ni nini, kusoma Quran hajalifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tufahamu anaye Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu akitambulika kwa sauti nzuri. Hakuna siku uliomwezesha Sayyidatina Fatima kwa Sayyidina Ali karamallahu wajhahu akamsoma Quran, na si ndio pale tunapinga ndio jambo letu. Sema wengine wafanye wanafanya, lakini ni jambo nzuri na amelijuzisha nani? Sheikh Albani, kitabu Al-Silsilatul Huda wan Nur, mjalada wa 20 ameeleza hilo Sheikh Albani katika mashaikh zetu wakubwa wa kitabu sisi tu hapa tuliambiwa kusema rahimahullah, amelijuzisha jambo kama hili, sitaji katika machafu. Bidaa nyingine sisi tunapinga, kullama nafrahu at-tarawih nakrau al-khitmatu al-Quran. Tukimaliza tarawih tumesoma ni juzuu zetu 30, tusoma dua al-khitma al-Quran. Hajalifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hili, hiyo tarawih yenyewe bid'a. Sawa? Eh, kata kuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameliswali tena siku 3 akawacha, kisha Sayyidina Abubakar akulifanya kabisa. Sayyidina Umar amekuja aona watu, hadithi yatoka kwa Abdurrahman ibn al-Qari asema kharajtu laylatan ma'a Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu ila al-masjid fi Ramadan, tulitoka usiku mmoja tukaenda msikitini katika mwezi wa Ramadhani. Tulipofika raaina unasu yusalluna mufarraqa, tukaona watu wanaswali mmoja mmoja. Sayyidina Umar akamshawishi mwenzie Abdurrahman bin al-Qari, akamwambia itapendeza zaidi hawa wakaswali kwa imamu mmoja. Na siku ya pili walipokuja wakalipata watu wanaswali kwa imamu mmoja, mpaka tunavyofanya haya hajalifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa si lengo sisi tukishamaliza zile juzuu 30, ukiwa unakutana nalo lipo tusoma sisi khitamu al-Quran katika mwezi wa Ramadhani. Amelijulizisha Sheikh Abdul Aziz bin Baz kitabu Majmuu Fatawa Maqalat, asema hili ni jambo zuri na alipingwa, lakini hajalifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bidaa nyingine sisi hasa hasa fi Ramadhan indana almusabaqat alquran, tunayo mashindano ya Quran. Jambo hili hajalifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabisa, na alikuwa aweza maana wakati wote.
Ni kuhifadhi tu, haiandikwi. Ukikujua vizuri na halijapingwa tena. Hili amelijuzisha Sheikh Al-Uthaymeen rahmatullah alayhi, tena akazitaja sababu hizi tano kwa nini watu washindane katika mashindano kuhifadhi Qur'an. Asema kwanza ni at-ta'dhimu al-Qur'an, ni kuitukuza Qur'an. Yaani tukishakusanyikana pale, lengo ni nini? Qur'an. Kwa hiyo tumeiadhimisha, tumeitukuza. Sawa. Sababu ya pili, alham ala tulabi bilhifdhi, ni kuwatia hima hawa watoto, akiona leo yule ameshinda na yeye tena kuhifadhi. Ya pili. Ya tatu, yajtamiuna unasu min kulli wijhatin min ad-dunya, watu wanakusanyika kutoka kila sehemu ya dunia. Ni kweli tunakulia haswa ile mashindano Tanzania yanayosimamiwa na Al-Hikma Foundation chini ya Sheikh Nurdin Kishki, ulimwengu ulishuhudia ile hapa hujaa. Kwa hivyo wanakusanyika watu wa kila sehemu. Ya tatu. Ya nne, yaqumu sheikhu yakhtumu linnasi, mwisho utaona kusimamishwa watu mpaka jana alikisimamishwa baraka yetu Dr. Mufti Sheikh Abdulkadir bin Zubair bin Ali akatoa kalima, na pia kuhudhuria mgeni kutoka Saudia akatoa kalima. Sababu ya nne. Sababu ya tano, pia adua, kuna pia na dua. Wakishamaliza watu wa Mungu, hajataja aya, hajataja hadithi. Sawa na kuna wengine wameegemeza katika mambo mengine, mbona tukatae? Sasa nawaambia jamani, haya ni mambo yapo, tunayakubali ikiwa yanawafiki sheria, lakini ikiwa amekataa sheria hayakubaliki. Ndio leo nikasema aksamu ulamai ala mafhumi albid'a wamegawanyika mara tatu wanazuoni. Likulli bid'atin dalala, laysat likulli bid'atin dalala, walakin fiha ashya idha fu'ilat tusamma sunnatun hasana. Na wengine wakasema likulli bid'atin dalala walakin fiha qismain, albid'atu almadhmum walbid'atu almahmud. Kuna bid'a ukatazwa na kuna bid'a ushukuriwa. Jamani, bid'a isitugawanye, ndio kama yetu leo. Bid'a isitugawanye, na sote tufanya sote, lakini ikiwa ni mbaya ikatazwe. Sasa hivi kwa tuungane, maharusi yetu wameingia bid'a nyingi nyingi sana, tena mbaya. Sasa hivi harusi yenu ilionekane tena sote, ilionekane imefana, ni kuite ngoma fulani, kuite msanii fulani, yani ndio harusi yenu tuhesabu katika zile top 5. Kinyume chake si harusi, tuziita harusi mchwa, harusi za mkeka. Haya ndio mambo tena kusimamia dini. Mtu aoa jambo la Mungu limeingizwa maasi, tumenyamaza, bidaa bidaa. Jamani, ni masala mafinyu sana, mimi sipendi mada kama hii, lakini ikiwa italazimu na ujumbe, sitetei watu fulani, nadhani nimeeleza kila njia. Kwa hivyo chukua maneno yake, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Al-Hashr aya 7, wama atakum rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, amewajilieni na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yachukueni, na aliyokatazeni yaacheni. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ma yaribuka, wacha linalokutia shaka, ila ma la yaribuka, fanya lisilokutia shaka, ili kwamba liko sawa, wacha. Na yangu sasa, kul bima shita waltazim bil, kuwa popote niko tayari na usema msikiti huu hiyo safu ya kwanza si mashia, ya pili si sunni, yote tu hapo. Na wewe ukiniambia ustadhi kila siku kule, angalia mimi nitakuwekeza tu ni huku, lakini tushasema kule, angalia tuwe popote jamani, si masala sisi sasa ndiyo maada. Wewe ukiambiwa nini bila hata hujui, tuna kusikitisha. Sasa hivi familia zimegawanyana kwa sababu bidhaa. Sasa hivi ndugu tumbo moja wamegawanyana, huyu sijui sijui jamani, mambo gani haya? Kuwa popote hatuwezi kuwa sawa katika kufahamu. Na zamani nilieleza adabu ya ikhtilaf, hatuwezi kuwa sawa na maneno haya ameyasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, asema watu hawezi kuwa sawa katika fikra. Kwa nini? Listifahami, kwa Wewe utaondoka hapa sasa hivi, kuna mtu ataondoka hapa na maelezo yake, na mwingine ataondoka hapa hapa, tumekaa sehemu moja na maelezo. Ndio binadamu, hatujaumbwa sehemu moja. Ndivyo wanavyosema, yarfau llahu alladhina amanu wa utul ilma darajat, watu daraja daraja. Twendeni tukaungane katika yale tuliyoafikiana, tuliyoachilia mbali tulio kwamba hatukuafikiana. Sisi sote tuswali swala tano, tushikamane katika swala. Sisi sote tufunga Ramadhani, hakuna watu wa Shawali, Shawali ni sunna, hakuna watu wa Rajabu, twende tukasimame katika Ramadhani. Sisi sote tuenda Maka kwa ajili ya hija, twende tukasimame katika hija. Sisi sote, yako mambo tumeafikiana, tushikamane na hayo. Haipendezi. Na nimeiona athari hii mpaka msikitini hapa, bali kuna watu haitikia salamu ya fulani, haitikia fulani, sababu bid'a. Nini bid'a? Ni nini bid'a? Jamani, nawaomba siwaamrishe, haya ni masala ilipofikia mimi binafsi nikiona mtu azungumzia masala haya, masala ya zamani, watu wamefika mbali, watu sasa hivi jamani, mnaona jitihada zile tumetumia pesa ndugu zetu Falastini ndani ya msikiti wetu huu, na jitihada zile tuziangalie, bid'a nini? Tuondoke na neno hili, ittafakna ala alla nattafiq, tumeafikiana kwamba hatutoafikiana. Hii tuishi huwezi mimi kunibadilisha niwe unavyotaka wewe, na wewe vile vile siwezi. Tushikamane katika yale tumeafikiana. Njoo tuswali, tupige Uislamu, tupendane, tuhurumiane, tusikitikiane, tushirikiane katika mambo yetu. Hiyo ndio Uislamu. Hayapendezi yaani mpaka ifike pahali una msikiti nje kwako, lakini huwezi uswali uendao fulani kwa sababu hawa bid'a ama hawa sio bid'a. Jamani, hebu muone kwa jitesa. Tumefika mbali katika jitihada zangu ndogo, na niliwahi kueleza huko nyuma na leo naeleza tena, ili uone ustadhi hana elimu, lakini amesimama katika njia yake anayoamini yeye. Kuntu imam fi masjid Saleh hunaka fi Tononoka, kwa imamu. Maratibu wengi pale ni maaskari wa AP wale pale Tononoka, wakajengewa msikiti ndani ya msikiti, ndani ya kambi yao Masjid Salam Tononoka police station msikiti. Wale maratibu wametoka msikitini waliponizoea kule, kuna imamu mwingine, wakawa hawaswali kule, wengine wanakuja huku wanajitesa, katafuta kajua kuna ushabiki fulani, kasema hii ni sumu, lazima niimalize. Nilienda kumtafuta imamu wa kule, na alhamdulillah, na yeye alikuwa na mafahamu marefu, tukafikiana. Nimekaa baadhi ya swala waswalisha pale bighairi bismillah bighairi dua, na yeye huja kwangu akaswalisha bil bismillah ma dua. Wale maratibu tatizika, wajua shike nani suluhu tukaipata, wama alaina illa balaghu mubin. Twendeni tukashikamane, bida isitugawanye.